Wa sita, almost miezi 2. Haikuwa kazi rahisi, lakini tunashukuru tumefika mwisho tukiwa salama, tukiamini kuwa wachezaji wote walioshiriki mashindano haya pia wako salama. Sasa leo ni siku ya kuhitimisha mashindano haya. Tunapohitimisha tunatoa zawadi, lakini angalizo ni moja: fedha hizi zinazotolewa leo ni nyingi, na kwa sababu hiyo fedha hizi watakabidhiwa walioshinda, kwa maana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na baada ya hapo, of course tumeshajadiliana nao, tumekubaliana kwamba kutokana na sheria za fedha hawawezi kuruhusiwa kuondoka saa hizi jioni na hizo fedha kwenda nazo nyumbani. Kwa hiyo mara baada ya kukabidhiwa, viongozi tumewaambia wakabidhi fedha hizo hapa hapa kwa mkuu wa kituo akazihifadhie, ili kesho asubuhi waende wakazipate kwa utaratibu wao, wapeleke wanakozijua. Lakini sasa hivi ni jioni, kuondoka sasa hivi na milioni 10 unaweza kuwataka watu lawama. Kwa hiyo nadhani tumefanya hivyo, tumeshaongea na Afande Miala, nafikiri ameshawaambia mkuu wa kituo, na kwa sababu hiyo watakuwa tayari kuondoka na hizi fedha kuhifadhi kwa utaratibu wa kawaida kabisa ambao nadhani kila mtu anajua. Sasa nani anatoa zawadi? Kama mnavyoona hapa mbele, katika tarafa yetu ya Mlimba tunao watu wanaoitwa madiwani wa viti maalum, ni wanawake. Tukaona fursa hii basi tuwape wakina mama hawa, pengine moja mwawafahamu, lakini cha pili, kwa kuwa madiwani ni wengi, tungempa nani? Madiwani wetu wa tarafa Mlimba wako wengi, yuko Babu, yuko Alhaji, yuko Makao, yupo Wenga, yupo Masa, kwa hiyo wako wengi. Sasa tukasema basi tutumie busara ya kawaida, tuwatumie madiwani wa viti maalum ambao ni wao peke yao. Kwa hiyo wakiwa hapa, maana yake tayari wameshaishi. Kwa hiyo wao watakaotoa zawadi jioni ya leo, na wamejipanga kwa sababu zawadi ni tatu. Kwa hiyo tutakapotaja kwanza tutawatambulisha, na baada ya